Ninaomba pia nikualike ibada ya Jumanne. Ibada ya Jumanne kama tatu zijazo, ninaamini Mungu anakwenda kulithibitisha hilo neno. Na ningependa mass choir wapatanishi Jumanne hii, naomba tafadhali tuwepo katika ibada, mkituhudumia tujipange. Nataka twende katika hili kumtukuza Mungu katika kile alichoamua kukifanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo Jumanne hizi tatu hatutokuwa na ibada ya kawaida mahali hapa. Naomba mass choir mjipange tuweze kuwa na praise and worship nzuri, lakini pia wapatanishi tupate pia nyimbo kutoka kwenu za kumuinua Bwana katika Jumanne hizi tatu. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili tatu zijazo na Jumanne tatu zijazo ni majira ya Bwana ya kuachiliwa kwako. Mimi sijui umekamatwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umekamatwa wapi, lakini ninajua kwamba majuma haya matatu ni majuma ya kuachiliwa kwako. Kwa hiyo mimi nitakuwepo hapa. Naomba wewe ambaye unasikia ndani ya moyo wako kwamba ni mmojawapo wa kutendewa na hilo ambalo Bwana amelikusudia, na kukaribisha. Jumanne saa 10 kamili tunaanza. Haleluya. Jumapili kama kawaida tunaanza saa 3 kamili asubuhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukie jirani yako mwambie askofu ana hamu na wewe. Mtazame usoni bwana, mtazame usoni. Mwambie Askofu Michael Peter ana hamu na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ratiba yangu nilikuwa nimeipanga kuanzia leo. Sasa leo ametutembelea kiongozi mkubwa sana, mzee wangu GB. Sasa nikasema anapokuja mkubwa mtoto inabidi utulie kidogo. Labda amekuja ni mgeni wako, si ndivyo bwana? Lakini lazima niwe mnyenyekevu nitulie kidogo nisikie. Kwa hiyo naomba niruhusu. Leo nilipanga Jumapili tupelekane mchaka mchaka leo. Haleluya. Ratiba yangu ilikuwa inaanza leo Jumapili. Amen. Lakini sasa kwa sababu ya huyu mkuu sina jinsi ya kufanya. Kwa hiyo inabidi tu nimpe nafasi yeye aweze kusema na sisi kile ambacho Mungu amempatia. Amen. Yeah. Jumanne tutaanza mchaka mchaka wetu. Haleluya. Geukie jirani yako mwambie haya ni majira ya kuachiliwa kwako. Haleluya. Mimi sijui umekamatwa wapi kwenye biashara, sijui umekamatwa wapi kwenye mwili wako, sijui, lakini hicho kilichokukamata, haya ni majira ya kukuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki tatu kwa ajili yako. Basi nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa katika Kristo Yesu nimuinue mzee wangu GB. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Piga tena makofi. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Yes. Yes. Tena, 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 tena. Tena makofi ya nguvu. Tena makofi ya nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Karibu mzee. Karibu sana. Mungu akubariki. Kile ambacho Bwana amekupa tupatie. GB maana yake nini?
Haleluya. Ni siku njema leo. Mzee wa viwango GB, ambayo maana yake ya kwanza ni George Banali, nikapewa ufunuo mwingine wa Gospel Bomb, na sasa imegeuka ni Gospel Booster. Haleluya. Sijaja siku nyingi sana hapa, lakini leo nimeingia tena. Wacha niimbe kidogo. Fundi mitambo yuko wapi? Wacha niimbe kidogo, maana uimbaji lazima uanze ndio vingine vifuate. Hata Kwenye mazishi lazima waimbe kwanza ndio mazishi yaendelee. Studio utaniwekea wimbo namba 10 hapo. Vitu vitashuka hapa. Maje. Huyu nilikuwa naye Temeke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ameamua kuabudu hapa, ni karibu, anakaa hapo. Basi ubarikiwe kuja kujiunga na mimi. Nambari 10. Umeanza na sauti ndogo, umeanza na sauti ndogo. Zima kwanza uanze na sauti kubwa. Hiyo studio iliyo rekodi, yes, hivyo.
Za rohoni katika viwango vyake. Nyimbo zote zitapita, lakini tenzi ya rohoni, tenzi za rohoni zinadumu milele. Tukifundishana na kuonyana kwa nyimbo na zaburi na tenzi za rohoni, huku tukimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. Ujumbe wa leo ni huu, sema ehe. Neno ehe kazi yake kubwa ni kumshawishi mnenaji alete pointi nyingine. Kwa hivyo hata unayempigia simu, anayekupigia simu, ukiongea ye kimya, unaongea ye kimya, unanyamaza, unamuuliza unanisikia lakini? Kwa hivyo neno ehe kazi yake kubwa ni kukuunganisha wewe msikilizaji na mnenaji. Haleluya! Ujumbe. Aha, ngoja kwanza. Nikishasema ujumbe wa leo ni huu, wewe ukasema ehe. Nikiutaja ule ujumbe utasema aha. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni huu: siku za taabu zitakoma. Siku za taabu zimejiandaa kukoma ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko Ayubu sura ya 14. Sura ya 14 ya kitabu cha Ayubu, mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hilo ndilo neno la Bwana. Siku zako za taabu zitakoma, na siku za raha yako zinakuja. Haleluya! Nini maana ya taabu? Taabu ni chochote kinachokuletea masikitiko. Inakukosesha raha, inakukosesha utulivu. Taabu inaweza ikaletwa na magonjwa, matatizo, madeni, dhiki. Hivyo vyote ni vyanzo vya taabu. Na taabu Na mgogoro kati ya mume na mke. Tabu. Tabu inaweza ikaanzishwa na mgogoro wa kazini, ukapata tabu. Na mara nyingi au mara nyingine tabu inaweza ikakulaza kitandani. Una tabu, lakini tabu yako Bwana akinena nayo itakoma, itaondoka, na wewe utakuwa huru kabisa. Bado sioni washangiliaji, bado sioni washangiliaji, naona ni watu waliokata tamaa. Unajua kushangilia faida yake unajihamasisha wewe mwenyewe. Amen. Faida ya pili ya kushangilia, unamfanya Mungu aone unafurahia kile kitu kinachoongelewa. Faida nyingine ya kushangilia, unamfanya aliyeko mbali asikie kwamba wenzangu hapo wanafaidi. Haleluya. Na unamshawishi kesho yake aje tena. Nasema hivi, siku za taabu yako zitakoma, zitakoma. Haleluya. Kuna mmoja anasema, mhubiri ameniona, mhubiri ameniona kwamba nina taabu. Sio mimi, ni Mungu amekuona kwamba kuna taabu inakusakama. Ni taabu gani ulio nayo? Huenda inakuzuia kulala usingizi. Taabu inaweza ikakunyima usingizi, inakupa mawazo mazito. Taabu inakuondolea raha. Taabu gani inakusumbua wiki hii? Una taabu, taabu unayo, nami nitakupa maandiko yatakayotangaza kufunguliwa kwako katika taabu uliyo nayo. Haleluya. Wengine hawashangilii, sijui wanaandika, sijui unaandika. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Iko taabu inayokusumbua. Mama yako akiwa mgonjwa, wewe huku mjini unakuwa na taabu. Wewe mwenyewe ukiwa mgonjwa unapata matatizo, hapo inazaliwa taabu. Lakini ujumbe unasema mwisho wa taabu yako umekaribia. Naam, siku za taabu yako zitakoma. Kitabu cha Mhubiri sura ya 14. Kitabu cha Mhubiri Sura ya pili. Ni sura ya pili. Mhubiri sura ya pili na mstari wa 22. Biblia inasema, kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo nayo ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke amejaa tabu. Nyumbani kuna tabu, katika utafutaji kuna tabu, kazini kuna tabu, nazo zimejaa, zinaleta masikitiko. Utafanyaje kuiondoa tabu hii? Wewe ukiona tabu imekuingilia, jimimine kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Ukijimimina kwake, ukajieleza kwake, yeye atashughulikia tabu yako. Haleluya! Lakini ili ashughulikie tabu yako, asione maombi tu, lazima aone na sadaka yako unayomtolea Bwana. Kuna wengine wanahuzunika, wanasikitika kwa ajili ya taabu zao. Ukiona taabu imekuzagaa, wewe mtolee Mungu sadaka ya maana. Haleluya! Unajua sadaka ni kiunganishi kati ya mtu na Mungu kupitia madhabahu. Sadaka ni kiunganishi, yani sadaka inakuunganisha wewe na Mungu. Kwa hivyo katika vilio vyako vyote lazima ukumbuke kumtolea Mungu sadaka ya maana. Yeye ataangalia taabu yako, ataishughulikia na ataikomesha kabisa. Kuna vitatu: mtu, madhabahu na sadaka. Halafu Mungu anangoja akuone unamtendea nini. Wote wa Agano la Kale walikuwa wanaenda kumuomba Mungu wakiwa wamebeba sadaka mkononi mwao, tena sadaka ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani alienda kwa Mungu kule Gibea akiwa amebeba maelfu ya ng'ombe kwenda kumtolea Mungu sadaka. Mungu alipoiona sadaka ile akakunjuliwa, akamwambia, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unakuja na taabu zako mkono tupu.
Kuja na taabu zako mkononi, kuna kitu kidogo. Hebu ambatanisha taabu zako umwendee Mungu ukiwa na sadaka ya maana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Ayubu sura ya 5